Nataka nifahamu kitu kimoja sasa, baada ya kuwa rafiki yako amekuja saluni pale kama mteja, ulikaa naye kwa muda, ulimuona, ulikuwa na ukimtazama ni mtu ambaye alikuwa labda na mipango gani pengine kwa hapa, biashara zake, yaani malengo yake hasa yalikuwa ni yapi baada ya kuwa mpo karibu na unamuona kila siku?
Kwanza alikuwa amejiweka kidogo password, hata ilichukua muda mpaka kuanza kutoka, ila katika kuanza ukaribu sasa ndio zikaanza process za kuwa ameanza kunizoea kutokana na mimi alikuwa akiniona kwenye ma-interview mara kwa mara, kuwa mimi nataka kuwajulisha Watanzania kama mimi nina wawekezaji kwa ajili ya kuja kuinyanyua Tanzania na wajasiriamali. Kwa hiyo nataka niende katika vyombo vya habari. Ikabidi mimi nianze kumuita Zaini ambaye yuko kwenye Channel 10. Kwa hiyo katika ile kuanza kuhojiwa na watu, unajua wakisikia vitu kama hivyo wanakuwa wanahamasika kutokana na wengi hawana makazi, wakaanza kufuatilia sana Channel 10. Ikawa yule mwanamke anaongea mara kwa mara, na vile vile akasafiri kwenda DUBAI. Aliporudi kwa huku tayari tushaweka mazingira, tukaambiwa tuandae watu na waandishi wa habari zaidi ya 4 na wasichana na matisheti na picha yake, kama kashakuwa ni balozi tayari tuwampokea. Na Zaini ndio anaifanya hiyo shughuli. Kwa hiyo kapokelewa airport, kazungukwa waandishi wa habari kama hivi unavyoona, mimi ni fulani ni fulani hivi na hivi ni kwa ajili ya hivi. Kwa hiyo zikarushwa zikaingia Channel 10, watu sasa wakawa wanaanza kumfuatilia yeye ni nani. Kwa hiyo watu wakafunga safari kwenda Zanzibar. Zanzibar nao kawa mapokezi kushinda haya yaliyokuwa hapa Dar es Salaam wakati kaingia. Siku ya kwanza alikuwepo na mwenyewe Zaini, na hiyo habari ya kupokelewa hiyo siku mimi sikuwepo, mimi nilikwenda siku ya pili. Mazingira yakawa ni makubwa kana kwamba ni kweli mtu yuko katika kitu fulani. Unajua mazingira unavyoweka na watu ndio wanavyoyachukulia, umenielewa eh? Kwa hiyo nikaanza kumuelewa kama huyu ni mtu ambaye anataka kuisaidia Tanzania. Lakini siku ndio mimi nimefika sasa, wao washamaliza tayari, ndio wananielezea kama ilikuwa hivi hivi, akanionyesha kama alianza kuchukuliwa hivi. Tunafurahi kwa sababu akawa anatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuandaa kama matamasha fulani hivi au kuonana na watu fulani wenye wadhifa fulani, ana yuko radhi kuspend, lakini ile elimu sana ilikuja kuipata baadaye, baada ya matatizo. Kumbe zile video na zile picha ndio kumbukumbu yake. Ndio maana kila akikaa baada ya muda anaziposti tena, kuwa zile ndani ya miaka hiyo tangu alipofanya hilo tamasha karibu miaka sijui 7, kuwa zishamuingizia mamilioni, kwa sababu hiyo aliweka kwa huku Tanzania kishajenga mazingira, lakini na kule nje nao ukumbuke pia Waarabu nao wanaambiwa mimi kule ni nani, umeona huyu ni nani, huyu ni nani. Kwa hiyo anajua kujipangilia, na nadhani kila ninaomuona tapeli wanakuwa kama wana system moja, sijui kuna chuo ama wanasomea au ndio wana mitandao yao. Kwa kweli mimi nilikuwa nikishangaa sana anavyotoa pesa kwa ajili ya kuandaliliwa aongee. Kwa hiyo tukaanza kumuona yeye ni mtu ambaye, na huo wakati kwa sasa hivi tulivyojua, huyu mwenyewe wanted Qatar. Hiyo wakati anakuja kuspend hizo hela huku, yeye tayari kule kishapiga. Umenifahamu? Yeye akipiga anahama kidogo, anakula pozi kwanza. Kwa ajili yeye hata alipokuja hapa, aliponitengeneza mazingira ile miaka miwili sijui mmoja na nusu pale miwili, alinieka yani katika mazingira mazuri. Lakini ile siku ndo atakuja mwekezaji, yeye ndo tunamuaga, anaondoka zake. Kwa maana hiyo sasa mimi ndio naachia mgongo, kazi iendelee.
Okay. Unasema alikuja kama balozi na akapokelewa. Ni balozi wa nini ilikuwa pengine mnahisi yeye?
Yeye anapotuambia sisi, yeye ni balozi, yani kule yuko katika mambo ya ujasiriamali na Tanzania sijui hivi. Yani mimi unajua, kwa sababu sio chaneli yangu hiyo, nakuwa kumwelezea mtu ambaye yeye ndio anajiweka katika inakuwa ngumu, lakini vitu kama hivyo. Sasa kilichofuata ndio nikawa naambiwa tunatoka kwenda kutembea, lakini yule Zaini na kile chama chake ambacho cha waandishi wa habari pamoja, ikawa sasa kama ni mara kwa mara wanakutana kwa ajili ya kupanga, kwa sababu ule mchezo uliendelea. Nilikuja gunduka kwa baadaye kama wale wafanyakazi wake wa ndani wale wafanyakazi wa ndani kumbe ndo wanaovalishwa suti wakageuzwa usalama wa taifa. Yani jamani, maisha ya hatari sana. Yule dereva ndio nilikuja kumgundua, na wale wengine wale wanaume wawili, mmoja ni mfanyakazi wa ndani, mmoja ni dereva na mwingine wa kutumwa tumwa. Wanavalishwa suti, tunatoka kana kwamba wale tayari wameshageuka ni usalama wa taifa, wanamlinda bimfalme. Na mimi na Zaini tena tuko kama Kijibwa na Bwanshiru. Sisi ndio nini tunampigia matwari. Kwa hiyo sisi tulichangia sisi tulichangia kumsapoti sana mwanamke, kumwekea mazingira. Mfalme kwanza, mfalme kuna siku mfalme, kuna siku balozi, na wale wafanyakazi wanaume ndio usalama wale. Kwa maana hiyo huyu mwanamke anafanya vitu ambavyo yani mimi binafsi nilikuwa nikihisi labda ni kweli kutokana na labda huko alipotoka, lakini baada ya sasa kutokea ndo tukavuta sasa hisia zote. Huyu Zaini mwenyewe alikuwa akizidi kumhoji na zile ma TV nazidi yani mimi na Zaini tulichangia hapa na tunamjua vizuri kushinda mtu yoyote, kwa sababu sisi tuliishi naye, tunajua zile njia zilizokuwa akizitumia, lakini tulikuwa hatuna kazi nazo, kwa sababu Waswahili wakwambia mzoea udalali duka haliwezi. Ehe. Ile ni kazi yake, mimi siwezi na yangu ye haiwezi. Mimi sasa nikaanza mimi kama mimi sasa imehama kwangu, naanza kumpromote sasa ndani ya akaunti yangu na kumpa majina yote, na alikuwa akinipelekesha akinitumisha. Kuna mtu fulani kani comment, mwambie yule mimi sijui balozi, sijui protokoli yangu hairuhusu, sijui hivi. Na yeye alikuwa akisema yuko katika family ya Al Nahyan. Al Nahyan unajua? Ndo zile ngoma zenyewe zile, wafalme wenyewe, marais wenyewe. Yule bibi Ganuki ndo kaolewa kwenye ule ukoo. Mwanamke yule alikuwa akinitumia picha za nyumba yake. Hiyo nyumba sikuijua mimi mpaka nimepoteana naye karibuni, nimekuja kuijua. Unajua, unamjua TikTok yule Mwarabu acheza na masimba na machui. Yule bibi ndio alikuwa ndo ambao akamule ndani, na nyumba inaonyeshwa ni ile, na wale masoko wote wamepewa majina tena, yanakuwekea majina moja Bela.
Yule jamaa, yule Mwarabu yule.
Yule Mwarabu yeye hakumtaja yule Mwarabu kama ndio mume wake.
Nyumba ile yani.
Mume si ndio tushaletewa huyu alokuja kubwa changala macho huyu. Huyu ndio tulikuja kutambulishwa mwisho, ndio mimi ndio nimejuana naye mwisho. Hiyo tuache. Kwa mimi naelezea lile jumba. Wanyama wale yeye ndo anaishi mule ndani. Umeelewa? Kumbe alikuwa kumbe achukua picha za yule mwanamume. Sasa unajua mitandao sasa hivi inatembea sana. Siku hiyo nakuja kutana na yule Sokwebela. Nikaitizama nyumba ndio niifungue. Nikamchunguza yule baba, nikaingia mpaka picha ya chini. Nilisema watu wanajua kuigiza. Na mpaka sasa hivi wale watu wanaume wanaopiga nao ni masherehe yale. Akishapiga picha ile status yaiandika yeye. Kama yule tayari ni naibu, yule ni meneja, yule kampuni hii, lakini wale washapigwa picha wakaachana nao, watajuaje huku Tanzania kama ana akaunti ya kudanganya watu? Kwa hiyo haya ndiyo maisha aliyokuwa nayo. Sasa Mimi kwa kushindwa ilibidi mimi nirudi zangu sasa, nimetoka Ilala mimi narudi zangu Temeke, kuwa ahadi. Unakumbuka kama yule mkubwa yule tulokuambia mwenye yani tajiri mkubwa pa Dar es Salaam, mwanae wa kiume, si alitupa nyumba mbili zawadi? Au umezisahau rafiki yangu? Mimi moja yangu sijakabidhiwa bado, iko mjini, nilipigwa picha ghorofa 8, najaribu hata kuisearch huko kitembea tembea, labda huko Kisutu nitaiona huko. Yani anajua mwenyewe mazingira yake. Kwa hiyo kwa ile nyumba si tulipoa mbili mimi na yeye, lakini kwa sababu mume wake rafiki yake yule alianza kuandikiwa yeye mkataba wenyewe peke yake kuandika na kufanya transfer milioni 60. Na mimi ndo wale tena ukiambiwa bahari na sukari, useme ina chumvi itakuwa ugomvi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikinyamaza kwa mambo yake yote yanayoendelea nayo. Sasa
Ngoja kwanza. Ulitoa hiyo hela milioni 60? Hakutoa.
hizo ni stori zake yeye, kama huyo mkubwa peke yake kutengenezewa tishakuja jina lake. Sasa mimi jamani, huku ndio kodi nimeshashindwa Ilala, kwa sababu ile nyumba ya Temeke ukumbuke ndio hiyo nyumba yangu ambayo mimi anakaa ndugu yangu. Banake huyo mpangaji wangu alikuwepo alimaliza mkataba. Kwa hiyo na mimi huku kusijamaliza na nilikuwa nimeshatulia, umeona. Kwa hiyo ikabidi mimi nikahame sasa kwa ndugu yangu. Sasa akili alionayo akajua sasa huwa anakwenda kwa ndugu yake pale, swali nikamata niko peke yangu, asije akapitiwa tena kuzinduliwa. Akaja na tamasha jipya kama anafungua kampuni Uganda ya mafuta, na akatuma sauti ya mwanamme, hey, hii kwa siku moja itaingiza sijui milioni ngapi Uganda hivi na hivi. Sasa anaanza kupakwa mafuta mdogo wangu kila siku, hiyo itafunguliwa siku hiyo amwandikia message, nina bed rest, ile issue kwanza nimeweka pembeni hivi na hivi, huku nako watu wanaendelea kurambu. Lakini huyu mdogo wangu, unajua mwanamke ni mwanamke. Huyu ndugu yangu alikuwa kama hakubaliani navyo na anajiuliza na anatumia muda, hata zile hela zinapotoka anatoa kwa maumivu makubwa sana. Lakini mimi mpiga matwari ndiyo nilioshika bango, kwa sababu hawa kitu walichokuwa kikitumia kuwa basi ishashindikana, isipotolewa hiyo biashara itasemekana vipi? Kwa hiyo mimi katika msafara tabu nilionayo kuwa nailinda ile kheri, umenielewa? Sasa nailinda ile kheri na nafanya madua, tunakaa vikao kwa kujua hizi kheri zipo, lakini zinaingia vitimbi sana ndani yake, Allah avifungue. Kwa hiyo sisi ilikuwa kumbe tunaombea kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo dua miaka 3.5 watu wanaomba kwanza kheri kheri kheri, mwisho sasa tumekuja kujua ni mambo tena ni ya uongo, dua zimepinduka tena. Allah tulipie, Allah tuhukumie, Allah tulipwe haki zetu. Kwa hiyo haya ndiyo maisha ambayo yeye alikuja kutufanyia sisi. Sasa mimi nikawa najiuliza, huyu mwanamke mbona anapenda kuongea maswala haya ya kutumia mambo ya kishirikina, yani nguvu hizi za kishirikina shirikina. Kwa unajua mshairi anakwambia liliopo moyoni ndio linalotoka mdomoni. Kwa hiyo yeye alikuwa akijiexpress mwenyewe kupitia jina la Amal, kama Amal hivi, Amal hivi, Amal hivi. Yani nikawa nashangaa zile tabia zile za Amal, kumbe ni yeye mwenyewe.
Huyo ni mwekezaji yule Amal.
Yule wa mwanzo, yule mgeni wetu yule aliomba mwisho alikuja akaishi hapa na akapewa bonge la jumba, vitu vyote yani ni story anazipanga mwenyewe.
Wewe kwa anasema huyo mwekezaji ni mtu ambaye anaamini sana nguvu ambazo ni za giza.
Yani yeye mwenyewe binafsi. Alafu alivyokuwa ana njaa mbaya, mimi siku hiyo nakuta simu napigiwa na sauti kama ya Kipemba mwanamme. Oh, wewe ndio Twaiba? Mimi ndio mimi. Nasikitika sana, kumekuja watu, mimi niko huku Zanzibar. Kwa hiyo wamekuja watu wawili na mwanamke mmoja, wamekuja ili wanataka wakufanyie wewe wakuzikie mbuzi. Umeona? Lakini kwanza hebu nipigie. Ikabidi nimpigie kwa sababu Kitu chochote lazima kwanza ukisikize. Katika kutafakari na kujibu ni maamuzi yako, lakini katika kusikiza unatakiwa usikize. Nikabidi nimpigie, nataka nikuelezee, lakini mimi kwa sababu nilimwelezea mke wangu, mke wangu asema huyu mwanamke mimi namjua. Unajua tena ukishakuwa una jina, huyu mwanamke mimi namjua, basi naomba nitumie 200,000 halafu na kufumulia ni nani na nani na nani. Basi mimi jambo la kwanza nilimpigia yeye hapo, nilimtumia message. Nilimwambia mwenzangu kuna habari hapa nimepiga, kwa sababu mimi kila kitu nilikuwa namuelezea. Umeelewa eh? Sikiza, usikubali wewe mtumie. Maana yake tunataka kujua ni kina nani. Mimi naongea na Mwenyezi Mungu shahidi. Kweli tumetapeliwa mamilioni, lakini sikujaliwa kusema hata 10,000 nimtumie huyu. Kwa sababu nilichomjibu yule mwanamme, kama wao wataka kunichinjia mimi wanizike, walisema nitakufa muda gani? Wewe uchinjiwe, uwe giza mbele za watu, uwe huna, yani maisha yako yote yafirigiswe. Nikamwambia mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, kwa hiyo mimi sihusiani na mambo hayo, na hao waliokuja endeleeni na kazi yenu, kwa sababu nyinyi mmepewa kazi na wewe pia umenipa ujumbe, na mimi narudi kwenye kazi yangu ambayo ya kumuomba Mungu wangu. Basi wakaipotezea. Kwa hiyo alikuwa kila hatua, hata siku alikuja nyumbani na mamake, mimi nilikuwa nikimuhangaikia, ndio inakuja kufungua hii, yani kama mwaliko ndio harusi, lakini ndoa hatujaiona. Lakini ndoa hatukushuhudia kwa sababu hatujashuhudia ile ndoa kama ndoa. Tumeshuhudia kuwa tayari yuko Tanzania na anaamua kufanya sherehe. Kwa hiyo tukaalikwa sisi kwenda katika hiyo sherehe, na mimi ndio niliyomsimamia harusi yake na ndio niliyokuwa kila kitu chake kwangu. Nikafanya chakula pia hawakula kwa sababu mimi, yani inakuwa kila hatua wao wanaongea yani lugha za kishirikina. Yani nadhani ziko kwenye damu yao, umenielewa? Sasa yote hayo aliyokuwa akiyafanya huyu mwanamke, baada ya kuona yule mfungwa alitumia miezi mingi jela, karibu enda takriban miezi 6, na hapo twaliwa, kwa sababu tulihama kote. Sasa twaliwa hii kesi, hii kesi, hii kesi. Alidai huyo mwanamke ambaye sasa hivi ni marehemu Dodoma, nadhani watu wenyewe kwenye peji wanamjua, tulikuwa wote grupu, kwa ule mkataba. Baada ule mama alifariki, ule mkataba aliamua kuuvunja. Kwa hiyo ni milioni 7 dola. Yeye kaamua milioni 4 dola nipewe mimi, milioni 3 zitakwenda kwenye akaunti yake. Kwa hiyo Dodoma haijengwi tena hayo maapartment kwa ajili ya mimi. Nilikuja kumuuliza mhusika mwenyewe kwa sababu ni watu ambao tunawajua. Kwanza huyu mwanamke alikuwa akikutengenezea mazingira, akishataka kudanganya huku na huku, kwanza anakufitinisha. Kwa hiyo mimi kawa yani anakufitinisha kila kona, kama wewe na wewe ajua si tutakutana, tutamuongelea. Kwa hiyo kwanza anatengeneza mazingira ya kuwasaparatisha ili pale ye atumie chansi. Kwa hiyo alitumia fitna kila mahali ili watu wasapara, lakini watu wote walikuja kukutana pamoja na wakawa wanamuongelea. Vile vile huyu mwanamke, kitu ambacho nilichokuwa nikishangaa kikubwa, kupitia status zake alikuwa akiandika mafumbo. Na siku moja ya mwaka mpya, sikumbuki kama ni mwaka ilikuwa 2018, 2017 kuingia 18, aliandika, niliwafanyia ubaya mwaka jana ni trailer, safari hii ndio sinema. Mimi naongea na Mwenyezi Mungu shahidi. Sasa mimi wajua mimi mwenyewe binafsi siangalii status. Mimi napenda hata stories napenda kupeleka hivi, lakini status mimi sifungui ya mtu. Yaani sio kama labda ni kwa ajili yani mimi mwenyewe niko busy sana, nikirusha kitu changu naangalia kitu changu na toweka. Status zake na maneno yake kupitia kwenye mtandao wake anavyoandika, mimi najiuliza sasa huyu mwanamke huku tuna ahadi Kwenye simu ni rafiki, ni ndugu, na maahadi ya majumba na maahadi ya mahela na maahadi ya biashara, lakini kule sasa ndugu yangu anakuwa anaumia na yale maneno ananionyesha. Yaani ndugu yangu ananionyesha sasa, huyu mbona anaandika maneno kama haya? Kwa hiyo alijionyesha ubaya wake kupitia kwanza maneno yake ya karaha, na vitu vyote vikapotea, hayo mauganda sijui nini. Tulitajiwa anafanya makampuni zaidi ya 4, hakuna hata moja. Watu wameahidiwa katika hiyo kampuni huyu atapewa cheo hiki, huyu cheo hiki. Kwa maana hiyo yeye mazingira yake, wale watu walikuwa wakimzunguka na nini, zote ni picha za uongo. Kwa hiyo anauremba mtandao wake, kwa sababu asipouremba hatofanikiwa. Na vile vile katika hizi interviews zilizopita washajitokeza watu kuwa wametapeliwa. Na mmoja kesi yake kama sisi na kapoa matatizo kama sisi, yuko Norway, euro 30,000.
Na huyu huyu.
Huyu Ganuki wataka mchagulie nani tena? Na sisi tumuongelea huyo huyo. Huyu huyu mke wa mfalme. Alhamisi mfalme, Ijumaa tayari balozi. Umeona ni mtu anaishi kwa drama. Na watu wawili wakanipigia simu, mmoja tayari alikuwa anataka kumtia mkenge Kenya, na imani baada ya hizi clip huyu mwanamke sidhani kama atatapeli kokote, kwa sababu yeye alinifanyia mabaya mengi ndani ya miaka 5. Alitumia kufosi mimi kunididimiza, kupoteza jina langu, lakini mimi siku moja tu nimeongea, sauti yangu imepaa duniani na imepaa na imeingia ndani ya nyoyo za watu. Huyo ndio Allah, kwa sababu Mungu akikupenda anakunadi duniani, ndio ukaona kila mtu anakuombea, anakupenda. Watu hawanijui. Hizi zote ni katika Mwenyezi Mungu akitaka kukupandisha daraja, kwa sababu mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu kama Allah bainisha, na Mungu ni mwadilifu, hata acheleweshe, lazima atabainisha. Sasa huyu mwanamke baada ya kuona vile vitimbi vimezidi, akaniambia sasa hapo naonyeshwa vitu. Ukumbuke kuna jumba jingine huko Dubai lishapewa. Si unakumbuka ile nyumba nasubiriwa mimi tu, kwa zikitoka tu hizi hela mimi nakwenda kabla sijasafiri kwenda nje kununua mali, kununua hizo brandi, mimi natakiwa ni katie saini pale, takabidhiwa nyumba. Nikishakabidhiwa nyumba, umeona, na hati yangu nakuja nayo sasa. Lakini hii hati yangu mimi ya huku sijapewa, na yeye sasa sikanitoka kwenda Temeke, kulikuwa kuna ahadi wanakuja kwa ajili ya kukabidhiwa mimi hiyo nyumba nitakwenda kuishi. Yote yamepotezewa. Na hiyo nyumba niliambiwa nitapewa mimi, kwa kadai yule huyo mtoto wa tajiri, kuwa mimi sita na, nataka kumpa hata sasa hivi, alafu lakini bora mkija wenyewe na yule aliyofungwa amalize kesi, watu wawekwe chini, kila mtu apewe haki yake, iwe kila mtu kafarijika. Kwa hiyo ile iliyokuwa pending, kwa sababu yule atoke jela. Baada ya kuona vitimbi vimezidi, mimi ilifika mahali sasa nayayuka, mwili wangu unayayuka, siugui, lakini mtu akiniona anajua wazi huyu mwanamke ana matatizo. Na mwanamke alikuwa akinipa maneno ya karaha kila usiku. Waweza ukakaa hujui chochote, anakuletea mameseji, anakufanyia mabaya. Mimi nilikuwa nikimuomba. Sasa siku hiyo sisi tuna tabia, tulikuwa mimi sijua sina kazi, nilikuwa naenda kwa wale mashoga zangu kufanya mambo ya dua. Basi ikifika tu saa 8 pale mimi naenda tayari nakaa tafarijika tu asoma. Yeye vile vitu havipendi. Umenifahamu? Havipendi kwa sababu vinachukua muda. Maana ilikuwa tukifanya yale ibada zetu, mimi na kwa sababu narudi mpaka saa 2 ndio narudi zangu nyumbani kwangu.
Huyu mwanamke alidai yule mtu wakati ndio kaongea. Nakwambia yule basi tena wajua kama kakwambiaje? Kakwambia huyo Twaiba kila siku asoma hizo Yasini na Makuruani, mbona ana matatizo kila siku, kila balaa ya muandama yeye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Takbir. Mwenyezi Mungu amhukumu. Na mimi nimekuja kuapa kwa Mwenyezi Mungu na hii Qur'an. Huyu mwanamke dunia nzima mnaonisikia ameitukana Qur'ani Yasin kwa kusema itanisaidia nini mimi, na mimi naapa kwa ukweli wangu kwa niliyoyapitia. Nimekuja na kitabu hiki kuwa si rahisi kukitukana. Kwa hiyo mimi nasema na wote mnaosikia, Mwenyezi Mungu, huyu mwanamke aliyoitukana Qur'ani kwa sababu yeye kadai ni yule mwenzake, mimi nasema kwa sababu kaniambia mimi kwa mdomo wake, mimi nasema ni yeye, na mimi nasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwanamke hataki, akisikia mimi naenda katika dua hufanya vitimbi. Sasa ilikwenda, unajua huyu mwanamke yeye amenitrack mimi, amechukua namba zangu kama nilivyorejea nyuma kuwa anawapigia watu wangu. Alitafuta nyumba ya mwanamme, yani hizo kazi ndio zake. Ile nyumba ninayofikia mimi, mume wake yule dada alimwambia mfukuzeni huyo mwanamke. Huyo mwanamke ni mbaya, mshirikina, ni chuma ulete. Unaona eh? Unaona yale niliyokuambia, anajiongelea mwenyewe. Yule mwanamme aliongea na mke wake akamwelezea. Mke wake kama unavyojua tulishakuwa kama ndugu. Akanielezea vyote. Halafu huyo mwanamke hapo kwako ujue anachukua hela za mke wako. Amesahau kama yeye ndio analeta ya mambo na watu wanalia kuendelea kupoteza maisha yao kwa ajili ya. Sasa huyu mwanamke nikamuhisi huyu mwanamke hakutosheka, hakufikia hapo. Akaanza sasa kutumia kuwapigia wale wanaume wale ambao walidai kuna wanaume ambao yeye alidai yuko nao karibu, kusema kuambia Twaiba, kuambia hivi, kuambia hivi, kuambia hivi, kuambia hivi. Mimi nashtukiwa napigiwa simu na wale wanaume, wajua sister, sisi tuheshimiana. Nashangaa kuna nini? Wewe umesema mimi niko hivi na hivi, hivi na hivi. Wallahi ninashangaa. Mwanamke anakufanyia vitimbi haya. Nikamwambia mimi maisha yangu nadhani katika historia ushanisoma, ni mtu ambaye naweza kuweka vitu moyoni bila kuongea. Nadhani hata mimi ningelikaa siku moja nikawaelezea watu ningepata yani kushtuliwa, lakini ni yeye alinikamata mimi kama mimi. Umenifahamu? Baada ya kuona sasa vitimbi vinazidi, nikasema kila siku vitu vinaharibika. Mimi nimeshafikwa hapa, yani naona bado sijui sekunde ngapi nahisi pressure z. Niamue kupanda ndege kwenda zangu DUBAI kwa siri. Sina mia, nimepewa tiketi na ule mwanamke, na ule mwanamke anaijua story kama mimi ninavyoiongea, kama anavyoijua ndugu yangu na mimi na ile nyumba wanajua kama mimi hivi ninavyoongea. Basi visa ikakatwa na hiyo tiketi, maskini msijali madamu nenda mwenyewe sasa. Mimi naenda mwenyewe na imani mambo yote yatakuwa mazuri.
Unamfuata yeye, si ndio?
Namfuata yeye bila kumtaarifu. Hapo asubuhi yake mimi tayari nilikuwa kama najisikia vibaya, unajua mwisho sio kama naumwa, lakini nilipata ile kitu inanijia kama hivi kizunguzungu, unajua eh? Unajua usingizi wa taabu, stress. Alafu kila baada ya masaa alikuwa anakuja na maneno haya haya, na kitizama na yale madeni na hali yangu iliyokuwepo, mimi niende DUBAI.
Okay. Kabla ya kufika DUBAI, Lengo hasa la kumfata huko ilikuwa ni nini?
Lengo kuona mimi nimekwenda, basi anisaidie katika hizi hela, anipe hata kidogo ile 300,000 ambayo iliambiwa ndio mwisho nitapewa, bora niende mwenyewe.
Dola.
Dola 300,000. Wacha niende mwenyewe nikaelezee mimi, jamani, hivi na hivi haya mambo, mpaka yule atoke jela, fanyeje, mimi nimefika mahali nimechoka, japo yani niweze kujisogeza. Umenifahamu? Hapo asubuhi ananipigia simu. Mimi kisema ananipigia na kusudia ni message, kwa sababu mimi mwanamke hajawahi kunipigia simu. Yeye mambo yake yote ni hizi. Kwa hiyo yule mwanamme, yani mimi nafika pale sasa, nikachukua line kwanza na nina dola 50 tu. Nikasema madamu naenda, kwa sababu alikuwa akiongea sana kama mimi, yani mimi siku nikienda atakwenda driver na nini, na huyu mtu wakati alikuwa akileta habari sana za huyu ufalme wake, yani maisha yake. Kwa alikwenda jamaa yake katika familia yake, ilifikia pale alinunuliwa boti zawadi. Zawadi huyo mgeni alifika, alikuwa anataka kununua spare ya boti. Kulikuwa kuna boti lilikaa tu siku nyingi, alilinunua na akalisafirisha kwa milioni 40 na akapewa dola 12,000 ya shopping. Na naonyeshwa vitu vya mabrandi makubwa na maneno mengi, umenifahamu? Nikazidi kuamini kama huyu haya ndio maisha yake. Sasa ndio nimefika DUBAI kwanza. Kwanza yeye asubuhi yake nimekuambia kama yeye anaongea kama mume wake anaapishwa. Haya nikaongezwa cheo. Ni yani ni hapo tunachoongelea ni Al Nahyan.
Wafalme. Familia zile za wafalme.
Wafalme, yani nakusudia wenyewe watoto wa rais. Hata mtandao wake apenda sana kuweka. Hapa Dar es Salaam kwenyewe alikuwa gari yake ya kawaida sijui ilikuwa itwaje hizi, kama labda milioni 30, kaeka picha na bendera ya ubalozi, kwa yeye tayari ni balozi. Yani maisha ya ubalozi ya ufalme sijui, yani hii ni maisha yake. Kwa hiyo mimi sasa ndio nimefika DUBAI. Baada ya kufika DUBAI na dola 50 ndio sasa nampigia simu, nimefika. Umefika? Siamini. Hebu ngoja, hebu ingia WhatsApp. Naingia WhatsApp, nipigie picha. Nampigia picha DUBAI, niko DUBAI. Okay, haya. Naongea na mume wangu. Nimekaa kuanzia ndege inaingia 5:30 mpaka saa 6 ya usiku. 6 mpaka 6:30 nashtukia simu napigiwa, wewe unakuja kwetu unataka unitoe kwenye ndoa yangu. Mume wangu hataki uje hapa, hataki kukuona. Kakaangu, nilipata giza, nilipata kama kizunguzungu, nikifikiria nilichoka na safari, na alikuwa sikula. Unajua kwenye ndege vyakula vya kwenye ndege mimi sivipendi. Nilisikia kizunguzungu, na niliponunua ile chipu, najua chipu kule sio kama hapa, na ukumbuke na dola 50. Kutoka nje na kwa kutoka nje sina hela kwa sababu mateksi yana gharama, hoteli zina gharama. Hela iliyobakia nakumbuka ile kadi kama sijui, wajua kule ghali kidogo, nadhani kama sijui yani kama labda 80,000 hivi ya Tanzania.
Ndogo sana.
Yani katika dola mimi na dola 50 ina maana kama ilikuwa kama kwenye thamani ya 100,000, lakini ile chip yao ghali tofauti na huku. So hapa chip mpaka 2000. Kwa kakuta maskini na kama kijidola sijui 12. Kakaangu. Sasa ndo niko ugenini hapa.
Nimepata kizunguzungu, nilisikia kwa maneno aliyonipa na alivyonitukana kakaangu. Nililia, sijui natoka wapi, sijui naanzaje, napiga watu huku wamelala, nachanganyikiwa kiasi ambacho yani napata kizunguzungu, lakini sizimii, nakisikia mwenyewe. Nililia kakaangu pale saa 7 ya usiku, nikaona mameseji yananitukana.
Saa ngapi?
Nilimwambia Mwenyezi Mungu, kipimo hiki Allah, basi niondoshee hii balaa, mtihani huu. Nililia ndani ya airport, sina hela, nina njaa, baridi. Mwanamke huyu baada ya hapo mpaka asubuhi yeye aendelea kunitukana. Mimi nimekaa katika kile kiti cha chuma, nimekaa hivi, nasikia usingizi, kila ninachotaka kujaribu kukinunua kina bei. Nimekaa na njaa mpaka alfajiri. Ndugu yangu anaingia online, anambia kuna nini? Wallahi ninavyompenda na Qur'ani hii hapa ya Allah. Niliwaficha mimi ndugu zangu kwa aibu. Nitawaambia nini mimi watu? Huyu mwanamke hakunipokea. Nilimwomba Mwenyezi Mungu. Nilimwomba Mwenyezi Mungu, Allah, niko ugenini, nishushie Allah, nishushie stara kama nilivyokuwa mimi nikistiri watu, nikuwasaidia watu. Allah nivue hapa ugenini. Ndugu yangu akafanya mawasiliano, nikaja nikachukuliwa pale. Nimekwenda ile nyumba, wanashangaa nimebadilika rangi, kwa sababu wanajua mtu akienda DUBAI ana faraja. Huyu mwanamke kabadilika rangi. Navuta yale maneno, navuta vile vitimbi alivyonifanyia. Niko ugenini, shilingi 100 sina. Nikaingia ndani ya ile nyumba kwanza, nikaoga, wakaniwekea chakula. Sasa inabidi mimi nirudi Tanzania, sina hata dola 50 kubadilisha ile tiketi, kwa sababu ile tiketi ilikuwa ni ya wiki moja. Nimejua rafiki yangu atanipokea. Kweli yote nimeongea, lakini hivi alhamdulillah rabbil alamin. Nikabidi Mungu si Athmani, ile nyumba niliofikia moja kwa moja aliniambia kama hapa anakaa karibu mtu fulani rafiki yako sana. Nikamwambia nani? Akamwita, tukakumbatia na baada ya miaka, wakati na saluni aliwahi kuniletea msichana wa kuchora. Wale nilimwita pembeni nikamuomba, naomba nistiri ndugu yangu, naomba dola 100. Mimi naondoka mchana, nikifika tu Tanzania na kutumia, au utanipa namba watu wako. Kumbe ni katika zile stara, kanipa dola yake, nimeona aibu ile nyumba nimeingia, alafu niseme nataka hela ya tiketi, na ibidi mimi nirudi, inabidi natakiwa nirudi sasa saa 7 niondoke zangu ili kuelekea huku, kwa sababu nikikaa pale sasa mimi nitazidi kuchanganyikiwa. Basi yule muda niliokaa mimi nalia, yeye ananitukana tu. Nilisema Mwenyezi Mungu, mtihani huu basi ni Allah nivue, niondoshe, Allah nishushie majeshi yako ya kunistiri. Na kakaangu nilipata mitihani yote, hakuna hata mtu mmoja, na watu wote walijua kama mimi nimefilisika, sina hata hela ya kula. Hakuna hata mtu mmoja aliwahi kuja kuniita hata kusema Twaiba hiki au sadaka au zaka hii, huyu mwanamke amepata mitihani. Lakini nilijua kwa kuwa nilichafuliwa. Watu wote unajua, ukishachafuliwa na mabaya watu wanakuwa hawana imani na wewe. Nikarudi sasa, nikachukua ile hela ikawa ni ya taxi mpaka kurudi pale tu na kubalili. Na bahati Mungu alinisaidia ile siku ndege ilikuwa iko tupu, nikarudi. Basi njia nzima mimi ninalia, ninalia, nafika nyumbani anajua time kama huyu jamaa kaona tayari nimeshaingia online, Maanake nilimwandikia message kama mimi naondoka, japo ananitukana, siwezi hata kupata chance kidogo tuonane. Hanijibu, ni kunitukana, ni kunitukana. Umeelewa? Kwa hiyo njia nzima mimi nasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, na mswalia Mtume nalia. Nafika nyumbani kama nilipata kama kizunguzungu. Sasa kuelezea hao watu wa nyumbani kama hakunipokea, nilibidi nijifanye kumbe maskini mimi nafika pale yuko zake Malaysia. Nimekaa na ndugu yangu huyu huwa anajua siri yote, hakujua nilikuja kumuelezea baadaye sana. Lakini watu wengine wote ndio leo kama naongea ndio watasikia.
Ulikuwa unahofia nini kuambia ndugu zako labda?
Unajua nimejiproud kwake na nimejiamini na tayari nina haki za watu. Sasa hivi ndio ishabainika huu mwanamke, mimi nitafanya vipi, nitawaambia nini watu? Lakini huwezi amini, mimi bado niko katika subra. Na nafika nyumbani napumzika saa 10, ananitumia picha anakula mabungo. Shoga yangu nimenunua mabungo. Huwezi amini, nilimjibu mashallah. Sijamwambia kitu wala sijamjibu kitu, kwa sababu sitaki kumjibu hata hiki nikavuruga kheri ambayo mimi nimeshatumbukia. Hata watu wanasema kwa nini Twaiba, yani alikuwa anazidi kutumbukia. Kutumbukia kwangu ni kwamba mimi nilikuwa naambiwa basi tukimaliza hii ndio imeisha. Kwa hiyo naendelea tena. Sasa kila saa, sasa nishafika katikati. Nisipotoa ni kwamba nimeshaumiza hizi za nyuma. Nikisema niendelee nazidi kuumia. Alinisindika sindika mpaka akaniacha sifuri. Sasa ndio tumeshakaa hapo Temeke. Yule mfanyakazi wangu, si nikwambia na msichana wangu nilomlea miaka 7 tangu hicho kipindi, ni miaka 7 nimekaa naye, na sasa hivi tena ndio enda miaka 10 na nimemlea, na sasa hivi ndio yeye anaolishika lile duka. Sasa baada ile nyumba ndio tena minada mara kwa mara, yule ndugu yangu na mke wake waliamua kuondoka wao, nikabaki mimi na yeye. Mwisho nimeshindwa kukaa naye, nimemtoa mimi kwenda kumpa kwengine akafanye kazi. Nikawa sasa mimi naishi peke yangu, namuomba Mwenyezi Mungu, dunia nzima siko nao, niko peke yangu, Allah nishushie mtu wa kuniokoa. Ndio maisha niliyopitia na ndio mitihani aliyonipa mwanamke, lakini nimeshukuru na Mungu amenibainishia, na niliahidi kama Mungu nipatie sehemu ambayo nitakaa niseme ukweli wangu ulionitokea, japo mimi nimeumia, lakini iwe faida kwa wengine. Kwa hiyo mwanamke ameniweka pabaya, na kila atakayesikia klipu hii amlani kwa nia yake na kwa imani yake ya dini yake. Na Waislamu najua hasbunallah ni'mal wakili, Allah amkunje kwa mkunjo wake, na Mungu akitaka kuhukumu haweki kiti, umenielewa? Atakuja kupata adhabu ya fedheha, na mimi ndio niliyomuombea. Mimi wenzangu walikuwa zaidi wakiomba dua kama arejeshe haki, lakini mimi hiyo naomba, lakini naamini kwa ninanyongeza, Mwenyezi Mungu mpe hizi dunia, fedheha ya dunia mpe huyu mwanamke. Na nimetoa sauti yangu tu moja, watu wote wameelewa kama huyu mwanamke ni nani na haya maisha alikuja kumtenda mwenzake. Kwa hiyo baada ya zile dua zetu sasa kapata dua za dunia. Umeona ukiwa mbaya eh? Kwa na Mungu anakusalitisha na watu, watu wanazidi kukulani. Kwa hiyo huyu mwanamke, haya ndiyo maisha aliyokuja kuniletea kwenye maisha yangu, na amewaharibia watu maisha yao, na ni mwanamke anaishi kwa kupitia njia za kishirikina shirikina hivi. Yani ni mtu kwa kweli mwenyewe anaamini. Sisi tuliamini Mwenyezi Mungu atatupa, na mimi nilimwekea dhana Allah kama atanirudishia tu, hata kama ichelewe, lakini atanirudishia. Na leo ndio hivi mnavyoona, niko tayari kwenye duka langu. Naombeni karibuni, na pia tuendeleeni kusapotiana katika kheri, na Mungu pia nawahusia, mtakapopata matatizo mrejeeni Allah.
Yani msiweke imani, msiende katika sehemu ambazo sio sahihi. Mungu ndio kila kitu.
Nataka nijue kitu kimoja, baada ya kufika Dubai na hakuja kukupokea, nataka nielewe uhusiano kati yako na wale ambao walikupokea pale kwao, uhusiano wenu ukoje?
Huyu ndugu yangu sehemu aliyooa ni dada yake anaishi kule, ndio wao walinipokea na walinistiri kwa masaa fulani, mpaka na wao wakanisaidia kunileta airport. Japo niliweka kama ile budget ile katika dola 100, akasema hii 50 itakuwa labda kwenye mambo ya usafiri, lakini ndio ilinisaidia airport, japo kuweza kupata kula na kuweka teksi ya kurudia zangu nyumbani, na nimemshukuru Mungu kwa yote yaliyopita.
Kikawaida mtu akikufanyia ubaya kama hivyo, labda umekwenda sehemu labda nchi ya nje, alafu akaingia mitini kama hivyo, hajakuja kukupokea, amekuacha, unadhalilika. Utakuta mtu mwingine anachukua jukumu la kufuta namba, kumpiga block, umeona, yani anaamua kabisa kumpotezea. Ila kwa upande wako imekuwa tofauti kidogo, bado ulirudi hapa mkawa mnaendelea tena kuwasiliana. Kwa wakati ule, kwa nini hasira yako kwake haikuwepo kipindi kile pale Dubai mpaka umerudi Tanzania?
Mimi huyu kama ninavyokuambia, huyu mwanamke hajawahi kupata ghadhabu yangu yoyote wala neno langu lolote. Mimi nilikuwa kila kitu namuomba Mungu. Na vile vile huyu mwanamke nilikuja kugundua katika uongo aliyoufanya, alidai yule mama ambaye alikuwa marehemu Dodoma, kama huyu mwanamke alishakwenda kwake mara mbili. Kumbe huyu mwanamke asili yake yeye mwenyewe aishi Dubai, lakini status yake yeye kama yuko Abu Dhabi. Kwa sababu gani? Hataki ile watu wamtafute. Kwa sababu mimi je, kama angenipokea singebidi nijue aibu yake kama aishi wapi. Umenielewa? Kwa maana hiyo hapokei mtu, na umbea wake wote waishia WhatsApp, urafiki wake WhatsApp, ahadi zake WhatsApp, bloki zake WhatsApp. Yeye ni password, hakuna mtu amuingilia katika maisha yake. Yaani yeye kajifunga kwa sababu kwanza hajiamini na ana dhana mbaya sana. Umenielewa? Unajua hata Waswahili unajua nakwambia kuwa yani huwezi kupata jino lilio zima katika kinywa kilichooza. Kwa maana hiyo huyu mwanamke alikuwa asili yake ni mbaya. Kwa hiyo hata zile neema zilikuwa haziwezekani kwa sababu yeye mfumo wake wote mbaya. Tungepata kitu gani kizuri kutoka kwake? Kwa hiyo mtihani ndio huu mzito ulitukuta na tumefika katika hali hii. Sasa hivi tunachomuomba Mungu anirudishie biashara zangu, arudishie wateja wangu, anirudishie furaha yangu. Umenielewa? Kwa hiyo hiki ndio sasa tunachoomba kutokana na haya madeni yaliyokuwepo. Umenifahamu? Naendelea kufanya kazi zangu, Allah atanisaidia kama alivyonifikisha hapa, na Mungu ataniendeleza kunisaidia kwa sababu kama ninavyopenda kurejea, kama Mungu ndio kila kitu, ndio mwenye mipango yake. Anakupangia mipango usioijua. Kwa hiyo hii ndio historia iliyomkuta Twaiba Classic katika maisha yake, na mimi nimeona katika maisha yangu nije nitoe ukweli wangu, nitoe funzo, iwe ni kwa wengine watafaidika, na watakaona mimi ni mjinga, umeelewa? Wache wanione mimi ni mjinga, lakini Waswahili wanakuambia yani amsemee mwenzake hajazaliwa. Yani wewe ukiwa wamsema mwenzako labda au unamkosoa mwenzako au unamfanyia mwenzako kumuona yeye labda ni mjinga, yani katika hii ardhi, yani wewe labda hujazaliwa, lakini kama umezaliwa lazima uogope kama huu ni mtihani umemkuta mwenzetu, na time yote unaweza ukapinduka ukaingia, kwa sababu mitihani sio kama lazima wote ifanane kama yangu. Kwa hiyo tujilindeni na ulimi kwa matatizo yanapowatokea watu, tuombeni Mungu. Na mimi pia nawaombea wote Waislamu na wote Tanzania na dini tofauti wote, kama Mwenyezi Mungu atupe imani na atulinde na kutukutanisha na watu wabaya, na Allah atukutanishe na watu wema, ili tusikutane na watu wabaya wakaja wakatupeleka pabaya.
Sawa, bila shaka nafikiri umesikiliza vizuri na umefuatilia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo hapa tumefika sehemu ya mwisho. Umeona kabisa kuna wakati ameongea kwa hisia hapa, analia kwa uchungu, unajua amepitia mengi sana. Unasafiri kwenda nje alafu unakuta mwenyeji wako anaingia mitini, inakuwa inaumiza sana, mfukoni hauna pesa. Kwa hiyo stress zilikuwa ni nyingi sana, lakini leo unaona yuko vizuri, amesimama na biashara zinaenda kama kawaida. So nafikiri umesikiliza yote na kuna mengi umejifunza. Labda cha mwisho tukumbushie tena maduka yako, watu wanafikaje na vitu kama hivyo. Tunamaliza hivyo.
Mimi napatikana Kariakoo, mtaa wa Mkunguni, Ali Uruba Hoteli, na yote atakayetaka bidhaa zangu, anahitaji chochote, wanakuja WhatsApp, wananipigia kwa sababu namba yangu ni 0653 37 37 37. Ni unanipata mwenyewe inshallah, na wajibu wateja wangu wote, na wote pia asanteni mlioniombea, na nyinyi pia Mungu atawafungulia milango ya heri. Na vile vile kwa duka hili jipya utanipata Msimbazi na Sikukuu mwendo kasi, utaona tu bango kubwa la Twaiba. Basi endeleeni kunisapoti, na ambao walikuwa hamuja ni follow mtanifollow, na wale followers wangu ambao walichukuliwa na yule mwanamke pia mimi sina kinyongo, roho yangu nzuri, karibuni, ninawapokea. Mimi akaunti yangu iko free, na vile vile niko zaidi kibiashara, siko zaidi kimjini. Posti zangu za biashara au vichekesho, au napenda watoto wadogo hivi na posti. Kwa hiyo karibuni sana, na pia naomba msamaha kwa labda kuna mtu nimemkwaza katika hizi audio zangu, au kuna sehemu nimekosea, kwa sababu unajua mimi hapa sisomi kwenye kitabu, ninaongea tu. Kwa hiyo na mimi mlimi wangu huwezi jua umeteleza wapi. Na pia naomba msamaha kwa neno kutumia rafiki ni adui, kwa sababu wako watu wengine maskini ni wazuri, rafiki zao ni wema, wameishi nao kama ndugu, inakuwa pia kama nimekosea au na nimewavunjia heshima na wengine. Lakini mimi nilichosema, kama mimi ndio nilipata bahati mbaya ya rafiki ni adui, lakini wewe rafiki yako kama ni mzuri na ni mwema kwako, endelea naye, kwani rafiki wako watu rafiki kushinda ndugu. Lakini mimi tu ndio nilipata bahati mbaya, na mimi pia nimemshukuru kwa kunifanyia yote, na mimi naomba Mungu hapa duniani anistiri, lakini na mimi akhera atanipa bonasi yangu. Kwa hiyo nataraji, unajua Mwenyezi Mungu akikupa, Allah akikukunjulia, akikupa mitihani duniani, amekukunjulia akhera yako. Kwa hiyo na imani na Mwenyezi Mungu anipe mwisho mwema, na inshallah video zangu zote zifike na zipenye kwenye nyoyo zenu, na iwe kama elimu, na maneno mazuri daima ni sadaka. Na mimi nashukuru, sijaongea, sijamtukana mtu, sijaongea lugha mbaya, ni vitu tu ambavyo vimenitokea kama mimi. Na unajua ukweli wa maisha yako ni historia yako, yani ni kama kuchonga jabali, haiwezi fitika. Mimi leo hata baada ya miaka 10 ukisema ukiniamsha tena nitaongea kama hivi hivi nilivyoongea, kwa sababu ndio ukweli, ukweli ndio unaobaki kwenye akili. Kwa hiyo asanteni sana, nawapenda, na pia munisamehe kama nimewakosea. Na wewe pia nashukuru umekuwa mtu wa kwanza kukubali, kwa sababu baada ya mitihani mimi niliamua sitaki tena yani kuongea chochote, yani nimekuwa kama nina stress yani. Lakini umekuwa na bahati kwangu, tumejalia kuingia katika hii mambo na imekuwa tamthilia tuseme, lakini ni kama kushinda sinema, kwa sababu sinema watu wanajua hivi kitu ambacho cha uongo, lakini kimepangiliwa, kinakuliwaza. Lakini hii ni kheri ambayo tumeiongea ya ukweli, ni maisha ya ukweli. Kwa hiyo na wewe pia nakushukuru na nakuombea Mungu, na inshallah Mungu atakufungulia.
Sisi pia tunafurahi kukubali kuzungumza na sisi, kutuelezea ulivyopitia na kupitia story yako. Naamini kuna wengi sana wamejifunza na wataendelea kujifunza. Kaisikilize, kaangalia sehemu ya kwanza, ipo sehemu ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, na ya leo ndio sehemu ya mwisho ama ni sehemu ya sita. Tunamaliza hapa na nafikiri kuna mengi sana umejifunza. Kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Nita Esco, na tunasema umetisha kwa kuwa na sisi.
Kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo tunamaliza sehemu ya sita. Salia na sisi kwa wakati mwingine.